Mtazamaji wangu, unajua kwamba tambiko zinaweza kuleta mvua? Na kando na maombi yaliyoandaliwa katika uwanja wa Nyayo jana, kuna baadhi ya jamii humu nchini ambazo bado zinaamini njia tofauti za kuhakikisha kwamba maswala kama mvua inanyesha kwa wakati. Mwanahabari wetu Rose Wangoi anaeleza.
Rais William Ruto aliongoza nchi katika maombi ya kitaifa Jumanne kufuatia ukame unaoendelea na ukosefu wa mvua. Hafla hiyo ilifanyika katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo ambapo viongozi wengine wa kidini walihudhuria. Kipindi cha kiangazi tayari kimesababisha njaa kwa maelfu na vifo vya mifugo. Zama zile kulikuwepo na tambiko na desturi ambazo zilikuwa zinafanyika iwapo mvua ingefeli au kuzuia mvua kutonyesha. Sio zama hizo tu, katika kaunti ya Meru, wazee wa Njuri Ncheke kwa kawaida hufanya maombi katika msitu wa Nyambene ambapo huombea mvua.
Kuongea na Mungu ni lazima wapitie kwa mlima, na ndio watakutana na Mungu, waongee na yeye ama wamueleze, waeleze shida zao.
Kulingana na mila, ni watu fulani ambao wana uwezo wa kufanya ibada hiyo, spesheli wao huwa ni wa kiume pekee.
Tulikuwa tunaenda na kondoo ambayo ilikuwa imetambuliwa na wazee, hiyo ndio haina dhambi lolote. Tulikuwa tunachinja kondoo, tunatumia ane, tunatumia wimbi, para ndio Mungu asikie mzuri kwetu.
Wao huomba kupitia mababu zao walioaga wakiwaomba kukubali sadaka wanayoitoa ili kuleta mvua.
Wakati wa catastrophe kama hii, na tukienda hiyo maombi hiyo siku yenyewe, tukienda kwa maombi tunashuka kwa mlima tukiwa na hiyo, tukifuatiwa na mvua.
Rose Wangoi, NTV.